Katika kuadhimisha miaka 60 tangia kuasisiwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba mwaka 1964, Hospitali ya Kanda ya Jeshi ya Magharibi Military Hospital Mwanza itatoa huduma za matibabu na za kiuchunguzi bure kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya karibu. Tukio tajwa litafanyika katika uwanja wa Furahisha kuanzia tarehe 26 Agosti 2024 mpaka tarehe 30 Agosti 2024 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wa hospitali ya kanda ya Military Hospital Mwanza, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi kuja kupata huduma tiba na za kiuchunguzi bure kutoka kwa maafisa na askari wataalamu tiba wa Jeshi lenu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Maafisa na askari ambao ni wataalamu tiba watahusika katika kutoa huduma hizo bure, ikiwa ni mojawapo ya kuonyesha kwamba hili ni jeshi lao na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni part ya wananchi wa Tanzania. Ni watoto, ni vijana ambao wametokana na wananchi hao hao wa Tanzania. Kwa hiyo wanakuja kupata huduma kutoka kwa jeshi lao, hivyo wasiwe na wasiwasi kwa huduma zitakazotolewa kutoka kwenye jeshi ambalo limetokana na wao wenyewe wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi, tutaenda kutoa huduma za afya. Miongoni mwa huduma tutakazozitoa ni upimaji wa magonjwa kama vile upimaji wa malaria, tutapima kisukari, tutapima magonjwa ya zinaa, tutapima damu kwa ajili ya viashiria vya saratani ya tezi dume, hizo zitafanyika pale. Lakini mbali na vipimo hivyo, kuna huduma zingine ambazo tutazitoa pale. Huduma hizo ni pamoja na uchunguzi wa afya ya kinywa na meno utafanyika pale, uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi, uchunguzi wa saratani ya matiti pia zitafanyika pale. Lakini pia katika maadhimisho hayo kutakuwa kuna huduma za uchangiaji wa damu kwa ajili ya hospitali zetu. Kama tunavyojua kuna mahitaji makubwa ya damu, kwa hiyo kutakuwa kuna kuchangia damu. Tunatoa rai kwa wananchi watakaofika pale ambao wanaweza kuchangia damu waweze kuchangia ili kuweza kuboresha idadi ya damu katika hospitali zetu tunazozihudumia katika kanda yetu ya Mwanza. Na katika hospitali yetu kuna huduma mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Kuna huduma za wagonjwa wa nje, yani wale wagonjwa ambao wanakuja na kutibiwa na kurudi nyumbani. Kuna wagonjwa wa kulazwa hapa hospitalini ambaye tunaona hawezi akatibiwa na kurudi, analazwa hapa. Lakini pia tunatoa huduma za uchunguzi wa kinywa na meno, tunatoa huduma za upasuaji mkubwa na mdogo na upasuaji wa kibingwa. Tunafanya upasuaji wa kinywa, koo na masikio, tunafanya upasuaji wa mifupa na upasuaji wa general ambao unaitwa general surgery zinafanyika pia hapa. Lakini pia kuna uchunguzi mbalimbali wa magonjwa tunafanya hasa katika maabara yetu, ipo inafanya vizuri. Lakini pia tuna vipimo vya radiolojia tunavyovifanya, ikiwepo x-ray tunafanya hapa, tunafanya ultrasound, tunafanya na CT scan pia. Kwa hiyo na tunatoa rai kwa wananchi wa kanda ya Mwanza na maeneo ya karibu ambao badala ya kwenda katika sehemu nyingine kupata huduma wanaweza kaja katika hospitali yetu na kupata huduma hizo tunazotoa hapa.
Kwa jina naitwa Staff Sergeant Kemilembe Paul Nyamgambwa, napatikana katika hospitali ya MH Mwanza. Pia ni mtaalamu wa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi ambayo ni huduma inayopatikana hapa katika hospitali yetu. Hiyo huduma ni bure, haitolewi kwa fedha, inatolewa bure. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama wote kwa ajili ya kupata hiyo huduma ili kujijua afya yao. Rai yangu kwa binti wote na kina mama, tunawaambia kwamba hiyo huduma tunaitoa ni bure, halafu pia tunawasisitizia kwamba ni siri kati yangu mimi na yeye. Kwa chochote nitakachokiona itakuwa siri yangu kati yangu mimi na yeye, na majibu yatakuwa kati yangu mimi na yeye.
Kwa majina anaitwa Meja Simon Lawrence Mushi, ni daktari wa kinywa na meno, hospitali ya jeshi Mwanza.
Kuelekea katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tunakwenda kutoa huduma za matibabu katika viwanja vya Furahisha, na katika huduma za kinywa na meno, huduma ambazo zitatolewa siku hiyo actually ni uchunguzi pamoja na elimu kwa ujumla ya afya ya kinywa na meno. Changamoto kubwa ambayo inapelekea kuharibika kwa meno, mara nyingi hii husababishwa na ulaji wa vitu vya sukari, mfano hizi chocolate, keki, pipi, lakini pia huchangiwa na usafishaji usio sahihi wa meno.
Tunategemea kufanya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi na kuelekea kilele ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 9, tutafanya huduma mbalimbali kwa wananchi katika viwanja vya Furahisha. Kwa upande wa maabara, tutatoa huduma za vipimo mbalimbali ikiwemo upimaji wa homa ya ini ambayo ina vipengele viwili, hepatitis B na C, lakini pia tutatoa huduma ya vipimo vya maambukizi ya HIV. Tutafanya pia vipimo vya uchunguzi wa tezi dume, lakini pia watu watapimwa sukari, tutapima pia wingi wa damu, tutapima ugonjwa wa kaswende, kitaalamu wanaita syphilis, na watu wote ambao watapimwa vipimo hivyo na wakagundulika na matatizo kwa yale ambayo yanaweza kutibiwa hapo kwa hapo, watapatiwa matibabu pale pale viwanjani, na wale ambao matibabu yao yatahitaji kufanyika hapa hospitali, basi watapewa maelekezo jinsi ambavyo wataweza kutibiwa.